Gari ya Paul Makonda yazidi kuwa gumzo mjini, imebadilika kivutio cha kushangawa kila inapopita na kuacha mijadala mirefu huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy taarifa na habari zote toka hapa kwetu Mseto Media. Kwa moyo mkunjufu na wa shukrani niseme asante sana na nikupe tano ya heshima kwa mtu wangu wa nguvu na wa thamani ambaye tayari umekwisha subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu. Wewe ambaye bado, tafadhali sana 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 nikuombe bonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo taarifa, story na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kifaa chako. Kazi ya kukusogezea wewe habari na matukio yote ndo kazi ambayo Mseto Media tumeichagua na tutakufa nayo, ili hali dhumuni letu ni wewe upate kila linalotokea. Behind the mic Lemo Gransani ama Lastborn wa Kichaga ndo nimesimama wima hapa. Kwanza nianze kwa kutoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kupewa nyadhifa nyeti na kubwa kabisa ya uwaziri wa HUSM, nikimaanisha wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Hongera, hongera, hongera sana mheshimiwa. Mama aliona wengi lakini akakuchagua wewe. Kongole sana kwako. Kabla sijaenda kwenye kitovu cha msingi cha habari hii, nikianza kwa kumgusia Baba Kigan Paul Makonda, ni kwamba pasi na shaka yoyote kila mmoja anajua huyu mwamba ukimpa nafasi ya kumwagiza kitu huwa hafanyi mzaa. Paul Makonda ana sifa ya kutenda mpaka kupitiliza pale anapoagizwa jambo na mkuu wake, na pia ana sifa ya pili kubwa ya kuenea na kutoshea katika mazingira yoyote. Kipindi anapelekwa mkoa wa Arusha kama RC, walisema huyu jamaa huko atadondoka, lakini ndo akaenda akapaa zaidi. Wanasema ukimpeleka kwenye dini yumo na anakuwa pasta kabisa, ukimpeleka CCM yumo na anakuwa kijani moja kwa moja, ukimsogeza kwa wauni yumo na anaendesha toyo na pikipiki fresh tu. Yani huyu anabadilika badilika kama utakavyomweka wewe. Sasa tukirudi kwenye taarifa ni kwamba Paul Makonda amekuwa gumzo tena this time around, na hii ni baada ya kudaiwa kununua gari kali ya chini ya luxury na kifahari aina Bentley Flying Spur Whiz ya 2020. Gari hiyo inadaiwa ameanza kuonekana nayo mitaa akiwa na msafara, ambapo ameweka plate number iliyoandikwa WHUSM, ikimaanisha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Baada ya kuifanyia review gari hiyo ya bei ya asubuhi, Mseto Media tumegundua gari hii ni aina Bentley Flying Spur ya mwaka 2020, moja ya magari ya kifahari zaidi ulimwenguni kutoka Bentley, hasa kwa matumizi kama limousine ya utulivu, lakini pia yenye nguvu ya kispoti. Muundo wa gari hii ni sedan ya magari ya kifahari, full size luxury sedan yenye nafasi ya watu watano. Imeundwa kwa mchanganyiko wa utulivu wa luxury wa kusafiri kama limousine. Vile vile hii gari ni sport car na utendaji wake ni wa sport car vile vile. Hii ni toleo la tatu Flying Spur lilotolewa mwaka wa 2020, lakini matoleo mapya mbele zaidi yameendelea kutolewa ya kisasa zaidi. Performance ya gari ni ya hali ya juu, inatumia moto W12 twin turbo 6, na siri kubwa zaidi ya chuma hiki ni kwamba kimetengenezwa kwa mikono. Unaambiwa hii gari ni balaa, linaweza kufika kilomita 100 ndani ya takribani sekunde 3.7 mpaka sekunde 3.8 tu. Ni kasi ya ajabu ya gari ya kimichezo licha ya uzito wake mkubwa ambayo gari hii iko nayo. Hii ni gari ya chini lakini ina luxury aina yake. Unaambiwa ukikaa hapo ndani siti zake ni luxury kama private jet. Gari hii ni mfumo wa gia 8 speed dual clutch automatic kwa shift line na utendaji bora kabisa.
Pia lina uwezo wa kuzima baadhi ya silinda ili kuboresha ufanisi wa mafuta wakati hazina ulazima kutumika. Chuma ina infotainment ya kisasa kabisa, Apple CarPlay, Wi-Fi, hotspot na chaguzi kadhaa za kubinafsisha muonekano wa ndani. Alafu sasa ina real seat entertainment, 9 stereo ya nguvu na adaptive cruise control zinapatikana kama vifaa vinavyoongezwa. Chuma hii unaambiwa unaweza imiliki kwa kuchana kifuko cha dola za Kimarekani kati ya 215,000 mpaka 220,000, ambapo tunaongelea USD, dola ya Kimarekani, ambapo tukichakata kwa tenteni zetu za Kitanzania unatakiwa ukamate rumbesa la shilingi milioni 564 na 200,000 za kibongo. Hapo kama utakuwa umefumba macho umefumbua, ilo utajua mwenyewe. Sasa unaambiwa new model ya gari hii 2025 na kuendelea imepewa uwezo wa kujicontrol yenyewe inapokuwa sehemu maalum, yaani wewe unakaa tu kibosi. Ikumbukwe gari hii ni chuma ya Mwingereza yenye ufanisi wa hali ya juu. Ukisikia gari ya Mwingereza basi ndo hizi kiboko kabisa. Sasa gari hii baada ya kuonekana Tanzania haikuishia kusifiwa tu, bali pia iliibua mijadala na mivutano, hasa kule kwenye mtandao wa X na Instagram, ambapo baadhi ya wanaharakati wameonekana wakilalamika sana kwa kiongozi kumiliki gari ya namna hii na bei hii, huku wengine wakihoji kuhusu plate number za serikali kuwekwa katika gari binafsi na kadhalika. Lakini mimi wacha nikusomee andiko moja tu aloandika wakili msomi Peter Madeleka. Madeleka yeye ameposti gari hii hii ya Paul Makonda ikiwa na plate namba hizi hizi za uwaziri na kuandika na kwenda kunukuu: Mheshimiwa Paul Makonda ni mmoja kati ya vijana wa CCM ambaye ni mbunifu na msomi sana. Kwa kutumia zile shilingi bilioni 2 tayari ameonyesha mfano wa kucreate content hapo, alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa wengi wametafsiri posti ya Madeleka kwamba kamaanisha zile bilioni 2 Mheshimiwa Waziri Makonda alizotangaza kuwa wamepewa na Mheshimiwa Rais Samia kwa ajili ya kuwawezesha ma content creator na waandishi wa habari wadogo chipukizi, labda ndio kazitumia kushusha hii Bentley Flying. Lakini wengine wanaona kama hizo kauli ni za kisiasa tu, kwani Paul Makonda ni kiongozi, analipwa mshahara, lakini pia ana biashara zake, so pesa ya kumiliki gari ya aina hii wengi wanaamini jamaa hakosi. Je, wewe mtazamaji wangu una lipi la kucomment hapo? Drop your comment hapo chini na sisi tutasoma. Lakini pia nina imani leo umejua na umejifunza kitu kuhusu aina hiyo hapo ya gari Bentley Flying. Once again, Limo Grandson, ukiniita last born wa Kichaga nitasema aikambe. Tukutane wakati mwingine.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.